Karibu katika chaneli yangu ya Cruz Mastory hapa mjini YouTube. Na leo tutamwangazia rapa kiziwi na bubu kutokea nchini Kongo ambaye anafahamika kama MC Baba. Huyu ni rapa kwa miaka sasa hivi amejipatia umaarufu mkubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa uimbaji wake, staili ya kuimba, japo ni bubu na kiziwi, basi ameweza kufanya kitu ambacho watu wengi wamependezwa zaidi. Rapa MC Baba kutokea Kongo ni rapa mwenye kipaji kikubwa licha ya kuwa kiziwi na kuwa mlemavu wa kusikia. Na tukumbuke tu, rapa MC Baba amekumbana na changamoto hizi za kutosikia na kuongea tangu alipokuwa mdogo sana. Na hii inatokana kwamba alizaliwa kiziwi na bubu, yani alizaliwa hivi hivi, hakupata ulemavu alipokuwa ni mtu mkubwa. Na vivyo tangu azaliwe lakini hakuwahi kusikia wala kuzungumza. Lakini upendo wake juu ya mziki ulikuwa ni mkubwa sana na kumpelekea kipindi tangu yuko mdogo kupenda kuimba japo alikuwa hana uwezo. Na siku moja akiwa anatazama video ya mziki wa rap, MC Baba alivutiwa zaidi na mapigo ya rap na miondoko ya wasanii mbalimbali ambao walikuwa wanapigwa katika TV, na alianza kuiga na vilevile alianza harakati za kujaribu kuimba akiambatana na ile midundo ya ngoma aliyokuwa anaisikia. Kazi ya MC Baba haikuwa rahisi katika mziki kwa kuwa alikuwa ni mtu ambaye hasikii wala hawezi kuongea, lakini kipaji chake ndo kilimfanya aweze kuwa mkubwa baada ya kuanza kujitengenezea jina sehemu mbalimbali ambazo alikuwa akijaribu kufanya mziki. Kuzungumza na kuhamasisha, MC Baba anasafiri kwa sasa hivi ulimwenguni maeneo mbalimbali kuweza kutumbuiza, japo alikuwa ana ulemavu wa usikivu. Tukumbuke tu MC Baba yeye ni bubu na vilevile kiziwi, ila amejaribu kwa mtindo wake na kwa aina yake aweze kuimba na vilevile watu kuweza kumwelewa, japokuwa hawezi kuyaongea au kusikika matamshi yake. Tumemzoea sana kwenye nyimbo yake ile ambayo alikuwa anatoa miguno ya kuimba na vilevile alikuwa anatamka herufi ambazo zinaweza kusikika kama kwa bubu. Na katika vilevile katika uigizaji alikuwa anapenda sana kuangalia vipindi vile ambavyo vya maigizo ambavyo huwa kuna mtu ambaye anaeleza au anaongoza jinsi kipindi kinavyoenda. Na kwa sasa hivi MC Baba amekuwa ni rapa ambaye anafuatiliwa ulimwenguni kote na watu wamempokea zaidi na watu kumpenda zaidi, na hadi sasa hivi ana tuzo nyingi sana ambazo ameweza kuzipata kutokana na kazi yake ya mziki, na amekuwa ni mtu ambaye ametia hamasa sana watu ambao wana ulemavu kuweza kujaribu na wao vitu. Mimi nafahamika kama Cruz Mastory na hii ilikuwa ni makala fupi kuhusu MC Baba kutokea kule nchini Kongo.